Mhashamu sana Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, mwadhimishaji wa ibada hii, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, Makamu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa, Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo, Mhashamu wa maaskofu mliounganika pamoja nasi siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa TCAS na wakuu wa mashirika ya kitawa na maisha ya wakfu, wapendwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa serikali mliokuja kushiriki nasi kwa namna ya pekee, Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa sana David Lorenzini, Makamu wa Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, waheshimiwa mapadre, watawa, wapendwa sana wazazi, ndugu jamaa na marafiki wa dada zetu na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika mwaka huu mtakatifu wa maadhimisho ya jubilei ya kanisa na jubilei za shirika letu, tukiwa mahujaji wa matumaini, kwa unyenyekevu na imani kuu kwa Mwenyezi Mungu, chemichemi ya uzima na faraja ya kweli, sisi masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, provinsi ya Afrika Mashariki, tunainua mioyo yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Katika majonzi ya msiba huu mkubwa sana uliotufika kwa kuondokewa na dada zetu wapendwa katika ajali ya gari huko Mwanza, tunasema jina la Bwana lihimidiwe. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa kitawa aliyowapatia dada zetu wapendwa, Sister Maria Lilian Kapongo, mkuu wa shirika duniani, Sister Maria Nelina De Simoni, mshauri na katibu wa shirika, Sister Maria Damaris Mateka, mshauri wa province, na Sister Stella Maris Mthini. Waliitikia wito wa maisha ya kitawa katika familia ya Karmeli kwa moyo wa imani na ujasiri, wakisema ndiyo yao kwa Bwana na kuyatoa maisha yao yote kwa Mungu na kanisa lake. Tunapowashukuru leo, tunakubali na kukiri kwamba Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, na tunamshukuru kwa zawadi ya maisha ya dada zetu hawa ambao ni maua ya kwanza kabisa yaliyochumwa na Mungu katika bustani ya Karmeli barani Afrika, tukiamini kwamba miito itaongezeka katika shirika na kanisa kwa maombezi yao. Tunatoa shukrani pia za dhati kabisa kwa wazazi wao, familia na walezi wa masista wetu waliowalea katika imani na kwa sala zao na ridhaa ya kuwaruhusu wawe zawadi kwa familia yetu ya kitawa na kwa kanisa. Tunawashukuru sana mababa askofu katika kanisa, kwa namna ya pekee kabisa Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Mwanza pamoja na mapadre wake waliokuwa wa kwanza kutukimbilia ajali ilipotokea na kuratibisha mipango yote ya kuhifadhi miili ya dada zetu mpaka hapo jana ambapo yeye mwenyewe akishirikiana na askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma waliadhimisha misa takatifu ya kuwaombea na kuwaaga. Tunawashukuru maaskofu wote mlioshiriki nasi sasa hivi katika ibada hii takatifu na kwa sala na faraja mlizotupatia katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Tunamshukuru kwa namna ya pekee sana Askofu Stefano Lameck Musomba wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo aliyekuwa karibu nasi tangu tulipopokea taarifa ya msiba.
Tunamshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi aliyetuadhimishia ibada hii takatifu ya misa. Tunawashukuru maaskofu wote mliojumuika na sisi. Tunaushukuru uongozi wa TICAS. Tunawashukuru wakuu wa mashirika wa kiume na wa kike, watawa wote wa kiume na wa kike kwa uwepo wenu siku ya leo na faraja tuliyoipata kwa kuja kuwaombea na kuwasindikiza dada zetu katika safari yao ya mwisho. Shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Italia hapa Tanzania na pamoja na msaidizi wake ambao wametusaidia kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha vibali vya kumsafirisha mpendo wetu Sister Nerina mpaka hapa Dar es Salaam. Un grazie di cuore al rispettabile ambasciatore d'Italia in Tanzania e il suo vicario, signor Davide Lorenzini, qui presente, per la vostra collaborazione nel facilitare i documenti di poter portare la nostra sorella qui a Dar es Salaam per questa celebrazione eucaristica. Tunashukuru kwa namna ya pekee kaka zetu mapadre wa Karmeli, OCAM na OCD na wa sehemu nyingine duniani ambao wanaendelea kututumia salamu za rambirambi na faraja. Baba paroko wa parokia ya Boko na halmashauri yake ya Walei, halmashauri ya Walei Bunju, waamini wote na vyama vya kitume kwa msaada wenu wa hali na mali katika kufanikisha shughuli zote za tukio hili. Tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari wa hospitali ya Bugando wanaoendelea kumhudumia majeruhi wetu Sister Pauline pamoja na wahudumu wa afya wote walioshughulikia miili ya dada zetu. Pia tunawashukuru viongozi wote wa serikali, vyombo vya usalama, waandishi wa habari, wanakwaya na ninyi nyote mliofika kushirikiana nasi katika kuwaombea na kuwasindikiza dada zetu katika safari yao ya mwisho. Mungu awabariki sana. Kwa moyo wa unyenyekevu ninatumia fursa hii kumshukuru makamu wa mama mkuu wa shirika Sister Maria Zelia Dias da Conceição pamoja na halmashauri yako mliofika kutoka Italia. Na washukuru wawakilishi wa kanda zetu za Brazili na Italia, Sister Maria Monica Mucho na Sister Lonise de Mendes. Ninamshukuru mwakilishi wa delegation ya Canada pamoja na halmashauri yako mliofika kushirikiana nasi na masista wenzetu wote wa Karmeli mahali popote mlipo ulimwenguni kwa jinsi tunavyoendelea kushirikiana katika wakati huu mgumu. Mwisho, kwa moyo wa majonzi lakini uliojaa imani na matumaini katika fumbo la ufufuko, ninawashukuru sana ninyi dada zetu wapendwa mliolala katika Bwana. Asante sana Sister Maria Lilian Kapongo kwa mfano wako mwema wa ufuasi wa Kristo na ukarimeli halisi kadiri ya karama yetu, upendo na uzalendo kwa familia yetu ya kitawa. Asante sana Sister Maria Nerina De Simone kwa majitoleo yako makubwa kwa shirika yaliyokustahilisha tuzo ya kufia katika nchi ya misioni ukiwa katika kutimiza majukumu yako. Asanteni sana Sister Damaris Matika na Sister Maristela kwa mchango wenu mkubwa katika shirika, hususan katika nyanja ya elimu. Ingieni sasa katika ufalme aliyowatayarishia Bwana harusi wenu, na mkawe waombezi wa familia yetu ya kitawa, ili katika mwaka huu mtakatifu wa jubilei za shirika tujaliwe baraka na neema zote zilizo za lazima, ili kuendelea kuwa ishara ya kinabii kwa ulimwengu wa sasa kupitia karama yetu, tukiendelea kumfanya Kristo ajulikane na kupendwa na wote na kuusimika msalaba wa Kristo katika kona zote za dunia kadiri ya hamu ya msimamizi wetu Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na waanzilishi wetu. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Na sasa kwa heshima nimkaribishe makamu wa mama mkuu wetu wa shirika, kwa salamu fupi. Karibu.
In questo momento non ho parole che possano esprimere la nostra sofferenza, ma è la nostra fede che sostiene, perché siamo qui non para celebrare la morte. La morte è stata distrutta con la resurrezione di Gesù. Siamo qui per celebrare la vita nuova del Cristo risorto, che adesso nostre consorelle, Sor Lilia Gregis Capongo, nostra superiore generale, Sor Maria Nerina di Simone, Sor Damaris Mateca e Sor Stella Maris Muffini, partecipano di forma definitiva di questa Pasqua do Cristo. Ci ricorda Santa Teresina, non è la morte che verrà a cercarmi, ma è il buon Dio. No, io non muoio, entro nella vita. Ogni sorella ha lasciato il suo legato, la sua testimonianza di vita donata fino alla fine nella missione. Non siamo capaci di comprendere perché sono partiti così. Io credo che è un invito di Dio perché noi possiamo guardare di più il cielo. Per questo siamo stati creati.
Kwa moyo wa unyenyekevu, itifaki zikiwa zimezingatiwa, anajisikia kutokuwa na maneno ya kutosha ya kuweza kueleza hisia anazosikia za huzuni, lakini ambazo zinabebwa na tumaini katika fumbo la ufufuko, akiamini kwamba kwa mateso na kifo cha Kristo maisha yamefanywa kuwa mapya na kifo kimeshindwa. Anaamini kwamba dada zetu wameacha alama kadiri ya imani waliokuwa nayo kwa Kristo mkombozi wao, na kwa kufuata mfano wa msimamizi wetu Mtakatifu Teresia, hawakufa bali wanaingia katika uzima ili kuendelea kumpenda Yesu mchumba wao. Kila dada, kila sista ameacha ishara isiyofutika ya uwepo wa ufalme wa mbinguni hapa duniani kwa njia ya ushuhuda wake wa maisha aliyojitoa bila kujibakiza kwa ajili ya mission. Hatuna uwezo wa kuelewa kilichotokea, lakini tunaendelea kuamini katika muungano na Mungu ambaye sasa wanamuona ana kwa ana huko mbinguni, yeye aliyewaumba.
Ringrazio a tutti voi che sono stati vicini in presenza attraverso della preghiera. Questo è per noi sostegno e forze.
Anawashukuru ninyi nyote mliokuja kushirikiana nasi na kutupatia faraja. Hii ni ishara inayotutia nguvu sana.
Ringrazio le famiglie di nostri consorelle che hanno donato le vostre figlie a Dio prima nella consacrazione come membri vivi della nostra famiglia religiosa e oggi come offerta definitiva al Signore. Siamo partecipi dello stesso dolore, ma anche della stessa speranza che dal cielo loro, come fedeli discepola di Santa Teresina, continuano a intercedere per noi.
Anazishukuru familia za wapendwa wetu zilizowatoa kwa Mungu na kwa shirika letu. Tunashiriki kama shirika katika huzuni yenu na masikitiko ambayo mnayasikia ninyi, na tunaendelea kuwashukuru kwa sababu mliwatoa kwa Mungu na sasa hivi wanatolewa kwa milele katika kuungana na Kristo waliomtumikia kwa imani na matumaini.
Ringrazio Sua Eccellenza Presidente della Conferenza Episcopale di Tanzania, Sua Eccellenza Arcivescovo di Dar es Salaam, che ci ha guidato questa celebrazione, Sua Eminenza Cardinale Vescovi e tutti voi qui presenti e anche quelli che sono lontani.
Anamshukuru sana Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anamshukuru Mwadhama Kardinali na maaskofu wote mliokuja kushirikiana nasi katika adhimisho hili pamoja na taifa lote la Mungu.
Ringrazio tutti i sacerdoti, la vita consacrata qui presenti e sparsa nel mondo, per la solidarietà e la preghiera. Abbiamo sentito che apparteniamo a una Chiesa che cammina insieme e ci sostiene nel percorso della vita.
Anawashukuru sana mapadre, shemasi, watawa wote kwa uwepo wenu. Tumehisi na kuonja kwamba sisi ni sehemu ya kanisa kubwa na la kiulimwengu kutokana na uwepo wenu hapa kati yetu.
Ringrazio le mie consorelle, soprattutto di questa amata provincia e a tutte le altre sparse nel mondo, per la vicinanza in questo momento di dolore.
Anawashukuru dada zake wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na kwa namna ya pekee wale wa province hii ya Afrika Mashariki na wote walioshirikiana nasi katika kipindi hiki kigumu cha uchungu.
Adesso siamo invitati a guardare la nostra vita e il legato che loro hanno lasciato. Andiamo avanti, anche in mezzo al dolore e pianto, cercando specialmente in questo anno giubilare, come tanto desiderava Sor Lilia, essere fedeli al nostro carisma in ogni parte del mondo, per amare e far amare Gesù, restaurando la umanità ferita come pellegrini di speranza verso la santità.
Na sasa sisi tunaalikwa kuiangalia maisha yetu katika kioo cha mfano waliotuachia. Tuendelee mbele hata katikati ya huzuni na kilio tulicho nacho, tukitafuta kwa namna ya pekee katika mwaka huu wa Jubilei kuendelea kumpenda Yesu na kumfanya ajulikane na kupendwa kwa kukarabati ubinadamu uliojeruhiwa, tukiwa mahujaji wa matumaini kuelekea utakatifu kama alivyotamani siku zote na kutuhimiza mama yetu mkuu Sister Maria Lilian Kapongo.
Ricordando Papa Francesco, vi diciamo: non dimenticare di pregare per noi.
Tukimkumbuka hayati Baba Mtakatifu Francisco, tunawaomba msisahau kutuombea.